Thank you for watching News Desk. Welcome back. This is KTN Now. In a bid to support the Nairobi County government initiative of getting rid of street families out of the Nairobi CBD, International Jamia of Languages and Professional Studies and different stakeholders from the manufacturing industry have given street families in Nairobi CBD a reason to smile after distribution of food items, clothes and counseling for those affected mentally. Speaking during the event organized by Peace League Africa and the Dr. Hassan Kenya Foundation, they said that they are working with the county government of Nairobi by giving data of street families to the Children Department.
Feeding that you're doing is not only through the mouth, but you're also feeding the souls by coming together with therapists, psychologists, to talk to these people, to talk to their street families and just help them. So we feed them through food, clothing them, helping them and talking to them at least so that we can understand the challenges that they're going through and how we can help them.
Tunataka pia kujua shida zao ni aina gani, tunawazungumzia kama kuna wahalifu pia tuache wahalifu, kama kuna wanatumia drugs waache drugs, na vile vile tunataka warudi kwao nyumbani. Hatutaki hizi family zibakie Nairobi, tunataka hizi family warudi kwao manyumbani ili wapate kukutana na wazazi wao. Kwa hivyo Mungu abariki, na tutashukuru sana serikali ya Kenya kwa kuweza kushirikiana nasi pia katika kazi hii, kwa sababu tukishapata data tuna share na Children Department ambao tunasaidiana nao.
Kitu kama tumegundua kubwa, mama wamecomplain, wanasema afadhali watafutie mahali pa kukaa than kukaa kwa street. Wanasema wakiwa na nyumba wanaweza protect mtoto msichana, but wakiwa kwa street hawawezi mprotect yule mtoto msichana. Tumewaletea chakula, tumewaletea sanitary na tumewaletea maji, maziwa, vitu ambavyo kama zinaweza kuwa sustain. Na sasa hii tukiangalia ni sehemu ya mvua, tumewaletea masweta ambayo kama yanaweza wakava kwa nini? Kwa baridi.